Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. I know that wherever you are, you are protected by the blood of Jesus and we are really thankful for that. Sasa watu wangu, mimi nimeshtuka na niko hapa kusema that huyu fake IPOA man wa Ndolo na Senior Dave mnafaa mdeal na yeye kijenzi, mdeal na yeye kijenzi. Na huyu mtu the moment mtamshika mrudi mumuachilie, it will be a comeback. Huyu mtu lazima atarudi kuwasumbua. Mm. Na anaonekana pia yeye ameshtuka vyenye mmemshika, yeye pia ameshtuka, so ni mtu mwenye hata hajielewi, ni mtu hana mbele wala nyuma, ako tu. And so sasa mimi ile kitu yenye imenishtua ni ati mlipata police officer na mkakuja mkatuambia that mumepata police officer mwenye ameamua kukuwa genuine na ameamua kusaidiana na nyinyi ndio muweze kupata gari ama ndio muweze kushika huyu mtu, lakini hata hamjaenda step mbili mbele, kama huyu mtu hajadanganyiliwa, hajapewa hongo na akawaondokea. Yaani gaidi inamwambia yes, ni mimi nilichukua hiyo gari nikauza hii kiwango ya pesa, lakini hacha nikupee kitu kidogo, we uondokee hii. Na akapewa 100K na akaondokea kesi, lakini anakuja hapa kudanganyilia Senior Dave na Ndolo that aye, tumeongea na yeye lawyer wake tumeongea na yeye pia amesema atakuja, akifikiria kuwa yale yote ambao wameongea pale watu hawakuweza kusikia, Senior Dave hawakuwa wanasikia, na sijui watu wanatoanga wapi nguvu vizuri. Unaona kuna kamera ama wamefikiria kamera imezimwa, mnaenda kando kwenda kupeana 100,000. Then gaidi sababu inajifanya ama inajiona yeye ni simba, but nilisema tu simba ya tatu itashikwa. Tulikuwa na Bravo, tukakuwa na OCS, sasa tuko kwako na wewe, hata tunaona kama ni simba yenye imenyeshewa. So ati anarudi kufuatana na Senior Dave akimwambia kuja hapa wewe ni kuonyeshe, na anaona ofisa ameondokea na pia anaona Ndolo. Kwani huyu mtu anajiamini aje? Au watu wanatumia mauchawi, wanatumia nguvu za giza, wanafikiria that kila mtu ni wa kukubwa ama kila mtu ni wa kukaliwa na hizo nguvu za giza. Na sasa Senior Dave and Ndolo, sababu huyu mtu wako mikononi mwenu, huyu mtu ningesema mdeal na yeye kijenzi, sababu the moment mtapata ile gari, sababu niko sure ile gari mtaipata, hata haita nini, hamtaenda sana kama mjapata ile gari, lakini the moment mtaweza kuachilia huyu mtu, huyu ni gaidi, huyu ni mwizi wa magari, huyu ni mwizi mkubwa wa magari. So the moment mtaweza kumwachilia, mjue ni lazima huyu mtu msumbuane na yeye. So huyu mtu ni awaonyeshe kwenye gari iko, harudi aachiliwe kwa mikono ya Ndolo, agongwe na Ndolo, yani afinywe vizuri, sababu kama serikali imeshindwa na yeye, serikali imejawa na tamaa, yani serikali haiwezi ikasaidia mtu. Ofisa unakuja siku 2 umepewa ongo unaondokea. The only person who was a genuine officer to Senior Dave is Freddy. Freddy tu ndiye yule ofisa ambaye tunaaminia that huyo hawezi kula ongo, huyo hawezi, hata kama atakula kule kwingine kwa mission ya Senior Dave hawezi kula ongo, since because these people are brothers, these people were connected by God na hawajui na hawatawahi achana. Na Freddy najua atakuja kurudia Senior Dave, ni venye tu amejificha kidogo sababu ya yale mambo ilikuwa inaendelea, but Mungu na yeye ni mpigani wa vita, atapigana hiyo vita mpaka kila kitu irudi sawa. So guys, tuna hope that hiyo gari itapatikana. And guys, just like I said, nilisema ile gari kuuzwa kwa yule mtu ilikuwa njia rahisi. Mungu aliona acha afiche hiyo gari hapo, sababu pale ni rahisi Senior Dave kuweza kunini kuipata pale rather than huyu mwanaume the poor man angekuwa nayo ama angeiuza bila kuonyeshana kwa video. Pia Mungu huwa anaingililia vitu zingine na hatujui. Wakati hawa watu wanachukua video ati unaonyesha mtu unafikiria ni kumuumiza.
Lakini kumbe ni Mungu anatumika mahali pale. Kumbe ni Mungu anakutumia uweze kutudirect kwenye hiyo gari iko. Wewe hukujua kama una direct Senior Dave. Sasa mko Meru, lakini ofisa anasema that mrudi tena Mwea, kesi ikafuatiliwa mkiwa Mwea. Na kwani anakaa aje? Na kwa nini watu hawana utu? Kwa nini watu wanakosa utu hivyo? Mm. Mali inaonekana ni 10 minutes mfike kwenye gari iko, but yeye anasema kwanza mrudi Mwea Kirinyaga, mwende mkafuatilie sijui ni wakili, mwende mkafuatilie sijui nini, na hakuna kufuatilia juu ameshakula 100K. So Senior Dave, it up to you mtrack hiyo gari mahali iko, muendee gari yenu. Si ulisema uko na funguo? Hata mkikuta imepakiwa mahali na to make something yenye kitu ingine yenye itamake hiyo mambo ikuwe rahisi ni ati ID ya Senior Dave iko kwa ile gari, huyu gaidi ya kutoka nayo, na mwenye kununua gari alimuuliza hii ID ni ya nani? Huyu akamwambia ni ya brother yake ama ni ya bwana alikuwa ameoa sister yake, alikufa, alikuwa anaitwa David Kimani. Na huyu mbona hakumuuliza mbona utoki na hii ID? So ile kitu mzuri ni huyo aliona picha ya Senior Dave. So hata akienda pale hakutakuwa na kitu ya kuongelelea, ni kusema mi nilikuona kwa ID na nikauliza kukaenda hivi na hivi. So nisaidieni hata mimi pesa yangu iweze kurudi, although mwanaume amesema amesherehekea. I think amebakisha pesa kidogo sana na tunajua 100 imeenda. So 260 ndizo zimebaki. Na mjue yule mtu anakunywa anasherehekea, na alikuwa pia na demu mwenye alikuwa amepromise kupea do. So huyo mtu hana pesa. So ile kukatakatwa atakatakatwa na Mmeru, hata sijui kama atawahi cheza na Mmeru tena. So guys, tuzidi kuomba ndio gari ya Senior Dave iweze kupatikana, sababu tuko na hopes, tuko na hopes bado Mungu, kuna kitu Mungu atatenda, kuna kitu Mungu atafanya. So watu wangu, tuzidi kuomba, tumtumaini Mungu, sababu amtumainie Bwana hajawahi shindwa. Guys, let us meet to the next video. Bye, nawapenda sana.